Bravel, ujambo?
Hamjambo.
Asante sana Bwana Bravel. Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu, napenda manabii wote, kwa maana hapa duniani tuko kwa muda mfupi tu, alafu pia tunasafiri kwenda kwetu kule mbinguni, si ni kweli?
Yeah.
Asante Bwana Bravel, leo unashiriki na kanisa gani hapa?
ACK.
ACK, African Church of Kenya.
Yes.
Kweli si kweli?
Ukweli.
Asante. Sasa Bwana Bravel, unaweza kuwa na swali yoyote ya kuniuliza kama Muislamu?
Oh.
Mimi nimesema Mungu ni mmoja.
Mm.
Wajaluo wanasema Nyasaye en achiel kende.
Eh.
Wakikuyu nao wanasema Ngai ni umwe. Wewe unasema Mungu ni wangapi?
Mmoja tu.
Mungu ni mmoja.
Yeah.
Asante. Huyu Mungu ni mmoja. Ana mshirika wake? Mshirika yani, je, anaweza kuwa na anza kuwa na mama, baba, mtoto?
Hapana.
Eh? Hawezi eh? Asante sana. Kwa hivyo ukisikia Mungu, mtu anasema ya kwamba Mungu amezaa au Mungu ana mtoto, huyo mtu unaweza kumfahamu vipi Bwana Bravel?
Huyu amedanganya.
Amedanganya. Sasa hebu sikiza Qur'ani inavyosema. Qur'ani sura 112, Suratul Ikhlas. Qur'ani sura 112 aya ya kwanza hadi ya pili ya tatu. Umepata mwanangu? Alafu najua sasa ukiekelea kitabu hivi kidogo na kutatiza. Qur'ani sura 112 hajafika. Soma.
Inasema hivi,
Ehe.
yeye ni Mwenyezi Mungu.
Sema. Sema.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Ehe.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kukusudi.
Kuna kitu umeruka hapo hapo juu kwenye sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Iko tu hapo.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Usiruke kitu mpe. Mtume Muhammad pamoja na Waislamu wanaambiwa waseme ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja tu.
Hapo Qur'ani imesema kweli ama imedanganya?
Wamesema ukweli.
Asante sana. Hebu teremka na maandiko. Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Inaendelea na inasema hivi, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Na nini? Mpatie Bwana Bravel. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Kweli si kweli?
Ukweli.
Ukiona mtu anategemea waganga amemwacha Mungu, huyo mtu siku ya mwisho anakwenda wapi?
Kwa moto.
Ukiona mtu anategemea wachawi akamwacha Mungu, siku ya mwisho anakwenda wapi yule?
Kwa moto.
Aha, so unaona sasa, kumbe brother anafahamu. Sasa Mungu wetu huyu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kisha na kumtegemea. Sasa angalia sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu, teremka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Inaendelea na kusema hivi, hakuzaa wala hakuzaliwa,
Ndiyo. Mpe. Mwenyezi Mungu wetu hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Ehe, na Mungu wako amezaa?
Hapana.
Hana mtoto
Eh.
na hakuzaliwa, si kweli?
Ukweli.
Mpatie huyo, teremka.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hana anayefanana hata nini?
Mmoja.
Hata mmoja, sio?
Yeah.
Eh. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia Mungu anafanana mnyama au ng'ombe, kuna baadhi ya ndugu zetu kule India kule wanaabudu ng'ombe wakisema ng'ombe ni Mungu, wanamfananisha Mungu na ng'ombe. Ni makosa, si makosa?
Makosa.
Kwa hivyo ukiona pia mtu anafananisha Mungu na Yesu, ana makosa, si makosa?
Makosa.
Unaona sasa, kumbe mtu mzuri Bwana Bravel. Sasa zawadi yangu mimi nataka nikupe, kwa maana kidogo umepita mtihani wangu. Yesu akikwambia kitu utakubali, utakataa?
Nitakubali.
Sikia anasemaje 11:29 Mathayo 11,
1:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Naam, Mathayo. Inaendelea na inasema hivi 29, jitieni nira ya nguvu,
Rudia maandiko, alafu napenda uinuke unaposoma andiko.
jitieni nira ya nguvu,
Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu. Rudia.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake.
Tujifundishe kwake, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sivyo ndugu yangu?
Yes.
Kwa hiyo tunafaa kujifundisha kwa Yesu. Yesu akaenda kanisani Jumapili, na sisi twende wapi?
Msikitini.
Yesu akaenda kanisani Jumapili, na sisi twende wapi? Yesu yuko mbele na sisi tuko nyuma ya Yesu, tunajifundisha kwake. Yesu akaingia kanisani na sisi tunajipata wapi pia sisi?
Kanisani.
Asante. Sasa hebu tuangalie alikwenda wapi? 11:29 nini? Nisomee Luka 4:16. Luka 4:16.
Katika kitabu cha Luka 4:19.
Kumi na
16.
Luka 4:16.
Inaendelea na inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi ya kale.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasimama ili
Hebu mpatie. Mpatie. Yesu anasema siku ya Sabato akaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli si kweli?
Kweli.
Na sinagogi kama mimi ninavyojua ni nyumba mojawapo nyumba za ibada. Si ni kweli?
Yes.
Sasa hii sinagogi ndugu yangu ni nyumba ya ibada, lakini huenda pengine kama ni kanisa au msikiti. Wewe unavyofahamu kama Mkristo, unafahamu hii sinagogi ni nini? Nitakuletea kitu kae. Unafahamu hii sinagogi ni nini ndugu yangu?
Ni kanisa tu.
Kanisa.
Yeah.
Wewe na mimi na Biblia nani kweli? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Haya, hebu Biblia ituongoze iseme sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Yahudi.
Mpe. Sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Ya Wayahudi.
Wayahudi. Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Yahudi.
Myahudi. Kwa hivyo je, Myahudi akienda kanisani Jumapili anakuwa dini gani?
Kitabu
Ndugu yangu. Nakuuliza hivi, sinagogi ni msikiti, si kweli?
Yes.
Na msikiti wanaenda watu wa dini gani? Msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo ukiona mtu msikitini unajua huyu ni Muislamu, ukimwona kanisani huyu ni Mkristo. Kweli kweli, si kweli?
Kweli.
Lakini Yesu akaenda kanisa, Yesu alikwenda msikitini kweli?
Eho.
Ambapo wewe tumepata msikiti, tumepata kwamba msikiti wanaingia Waislamu kweli?
Yeah.
Sasa hebu sikia Yesu anasemaje mtu huyo. 3:11 Luka
Luka 3:11 inasema hivi: akawajibu akiwaambia,
inasemaje? Hivi akajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
tulia pole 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 pole, mpe ye. Andiko linasema hivi, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini? Kanzu. Ubarikiwe. Mimi na wewe, nani aliyevalia mavazi ya kanzu? Mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
Wewe.
Aha. Kwa hivyo anayefaa kumpatia mwenzake kanzu moja ni wewe au ni mimi?
Ni mimi.
Oh, wewe unafaa kunipatia.
Wewe ndio inafaa.
Ala, asante sana. Nikikupa kanzu moja uvae na mimi nivae kanzu, kisha tuanze kutembea haya maeneo, watu wakituona kwa mbali watasema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uvae kanzu uwe nani? Kumbe Yesu anataka wewe uvae kanzu uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Kuanzia lini wewe kwa Muislamu? Kuanzia lini?
Leo.
Uko tayari?
Yeah.
Waislamu takbir. Allahu akbar. Kwa hivyo kwa Muislamu hakuhitaji wewe kuingizwa kwenye maji wala wewe kupelekwa sijui kwenye. Kuna baadhi ya watu kule wanabatizwa, ubatizo wao ni kung'olewa meno sita. Unaona bana?
Kuna watu wanakatwa kidole ndio ubatizo wao. Kuna watu wengine pia vile vile wanaruka moto, lakini sisi ni kusilimu. Kusilimu ni kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja, Mungu huyo hana mshirika. Sawa sawa, ndugu yangu.
Yes.
Sasa wewe kwa Muislamu, weka kidole chako hivi, hiyo cha kulia hivi, hiyo kidole yako ya kulia right. Yeah. Sema ashhadu,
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 ashhadu alla ilaha illa Allah
ashhadu ala ilaha ilaha
wa ashhadu
wa ashhadu alla anna Muhammad Rasulullahi.
anna anna Muhammad Rasulullahi. Tayari haya maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu, lakini utarudia tena vizuri ili yaani ufanye mazoezi. Najua sema ashhadu alla ilaha illa Allah illa la wa ashhadu anna anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha ilaha illa la wa ashhadu alla anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo na kukubali
na kukubali na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa elimu ya kwamba
ya kwamba hapana
hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Allah,
apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu ndugu yangu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri ambayo kwamba ukiitwa unafurahia kama vile Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Majina mazuri mazuri tu, unaona eh? Kuna majina mazuri mazuri katika majina ya Kiislamu. Pengine kuna siku nilisema mimi nikiwa Muislamu ningependa niitwe jina fulani. Si unapenda jina gani ndugu yangu? Ile jina yako nyumbani, wewe ni kabila gani ama wewe unatoka sehemu gani? Western, Nyanza?
Nyanza.
Nyanza. Ah, asante sana. Ah, Nyanza. Indoluo. Ah, ile wangininga.
Gabriel Otieno.
Gabriel Otieno. Sasa Otieno nabaki pale, unaona? Sasa hapa mbele unaongeza jina nzuri ya Kiislamu. Unapenda gani? Unaweza itwa Ali Otieno. Kuna rafiki yangu mmoja kule Nakuru anaitwa Ali Otieno. Kuna mwingine anaitwa Salim Otieno. Kuna mwingine anaitwa Abdul Kadir Otieno. Unaona? Sasa wewe katika majina ya Kiislamu yale majina mazuri, unapenda gani?
Rashid.
Rashid. Rashid, kiongozi Rashid bwana, mashallah. Takbir, Allahu Akbar. Rashid Otieno. Asante sana. Umesema unatoka sehemu za Nyanza, sehemu gani? Kwa maana Nyanza ni kubwa, kuna Kisumu, kuna Kendu Bay, kuna Homa Bay, kuna Sori, kuna Sindo, kuna Mbita, kuna Bondo kwa kina Raila pale, kuna Siaya pale kwa kina Orengo. Wewe ni pande gani wewe?
Siaya.
Siaya, nje Siaya. Ah, Siaya pale tumepeleka injili siku moja pale, wakasilimu Wajaluo, wanapenda dini sana Wajaluo. Ni mtu ambaye kwamba anapenda dini sana. Kwa hivyo wewe Rashid Otieno, Rashid Otieno, karibu sana katika Uislamu ndugu Rashid. Sasa wewe uko huru kuanzia leo. Hata namuona ndugu yangu wa Ahero hapa kwa mbali. Kama leko. Huyo kutoka Ahero unamuona huyo. Tulikutana naye Ahero wakati mmoja kule nikihubiri. Kwa hivyo Rashid, Mungu amekuchagua leo. Tumeweka tu mkutano hapa, tukasema kidogo acha tu tuweke mkutano, naye Mungu akakujalia katika kupita ukawa wewe umekubali Uislamu. Mungu akuongoze na Mungu azidi kukufungulia kifua chako kupenda Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii wote. Haiwezekani wewe yani wewe ukiwa katika dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hataikubali. Ndio Mungu anasema hivi 3:85 Qur'ani, 3:85 Qur'ani. Anaitwa Kuzubaa. 3:85 Qur'ani inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nakupata, inasemaje?
Inasema hivi: naye anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndiyo, mpatie. Mwenyezi Mungu anasema yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hatafanya nini? Hataikubali.
Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo wewe Mungu amekuchagua akakutaka wewe uwe Muislamu ili Mungu akubali dini yako. Unaona bana? Kwa hivyo asante sana, karibu sana katika Uislamu na ujisikie nyumbani kabisa. Yani wewe leo uko free kabisa, uko nyumbani. Hebu naomba ID, nilikuwa nimeomba kiti moja pale, nichukulie pale kwa mama pale. Wewe sasa tu pale alafu nichukulie kiti pale pale. Hapo mzee amekaa hiyo kiti nje ilikuwa imepewa. Kwa hivyo hebu kama Muislamu nyosha mkono wako inshallah. Kama wewe Muislamu nyosha mkono. Asante. Kama Mkristo nyosha mkono wako na Mungu atakubariki. Nilikuwa nishaomba ali. Kama Mkristo nyosha mkono wako. Anaona Mkristo mmoja tu pale. Asante. Hebu msalimie wadhe hapa. Mzee ujambo? Habari ya kushinda. Wao wako? Naomba kusalimia mzee. Na ubarikiwe na Mungu akuongoze. Asante. Sisi watu wa Mungu tu, hatuna fujo. Hata Masai tumekuwa naye jana. Masai, habari tangu jana. Salamu tu tusalimiana. Tumekuwa naye jana tena leo nataka kusalimia. Salimiane tu alafu uende zako. Masai watu wazuri. Ero. Asante. Karibu karibu. Haya basi nenda msikitini uswali alafu uje. Kimbia tu alafu nilikuwa namsalimia huyu unajua ndugu yangu. Vipi bro? Ndio. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Daniel Kariuki.
Kariuki. Ohoro waku?
Wa muno.
Moshene nako.
Rũciinĩ nĩ gũkũ.
Goko. Si Mount Kenya.
Aca, niĩ nĩ wa.
Asante sana. Wadu wa nyomba kutire na bara, kutire na oru. Mugetie mwanake huyo. Aitwaga o. Msomaji unaitwaga nani?
Ibrahim Mbugua Mwangi.
Ongea naye kinyumbani bana. Mkaribishe.
Ũhoro waku?
Ah, kwega mũno.
Wako.
Nĩ ndĩ wa gũkũ.
Etagwo?
Etagwo Daniel.
Na we
Karibu karibu karibu, nimpe zawadi. Huyu lazima nimpe zawadi. Nakupa zawadi tu dakika moja. Daniel Mboro. Zawadi. Kumbe kikuu yako kama yangu tu. Mpe huyo. Ndugu yangu habari?
Salama sana.
Ndio, unaitwa nani?
John Kimani.
Kimani wa Moshi, wa Nyoba nene.
Wanyoba ni mudo wa huko.
Ni modo wa Goko. Eldoret. Asante. Unashiriki na kanisa gani?
Na shirika la Catholic.
Wewe Mkatoliki. Ni mtu wa Baba Mtakatifu kutoka Rome kule, si ndio? Asante. Kanisa Katoliki. Mna yule papa anaitwa Benedicta, ni 16 ama ni Francis?
Mwenye yako tu ndio tunajua.
Mwenye yako tu ndio mnajua. Asante. Je, katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Yesu?
Tunamtukuza kabisa.
Ndio, hebu nisikize. Katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Yesu?
Hakuna sanamu, ni ile ya Mungu.
Hebu nisikize, uko peke yako ama mko wawili?
Niko peke yangu.
Sanamu ya kuchonga ya Maria iko kwenye kanisa ama hakuna?
Iko.
Ndio nakuuliza, mpe huyo. Kutoka 20 kuanzia 1.
Kutoka 20 kuanzia 1.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje mwanangu?
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
ndio Katika nini?
Nchi ya Misri.
Endelea, katika nini?
Katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mpe. Mungu anamwambia Musa, ewe Musa, mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa wewe Musa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kweli? Ewe Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kweli?
Kweli.
Mpatie malize, teremka.
Inaendelea kusema hivi.
Inasemaje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Na nyinyi mmechonga nini?
Hakuna kitu tumechonga.
Pale kanisani hakuna sanamu ya Maria?
Hiyo ni kitu imewekwa tu.
Ndiyo. Hiyo kitu imewekwa imetoka wapi?
Hiyo si kitu ya kuchonga.
Imefanywa nini?
Yaani kitu tumeweka tu kama yani ya kumtukuza.
Nani amesema haya maneno?
Mwenyezi Mungu alisema.
Anasaidia katika Biblia. Mpe maiki mali yake, nisaidie kwenye Biblia. Nisaidie hapo. Mungu anasema mweke sanamu ya kumtukuza.
Tuanzie wapi?
Ni wewe ndio nataka utoe, sio mimi. Wewe umesema kanisani mnaruhusiwa kuchonga sanamu, si ni kweli?
Mungu akanena maneno,
Hebu sikiza ndugu yangu, mbona mimi makini. Umeniambia kwamba ile sanamu ya kuchonga inamtukuza nani?
inamtukuza Mwenyezi Mungu.
Sasa wapi andiko katika Biblia inayosema sanamu ya kuchonga inamtukuza Mungu? Iko?
Sijaona mahali ambapo wamesema ya kwamba imtukuze
Mpe sasa, angalia huyo Mathayo 22:29 iko hapo, nakusaidia. Mathayo 22:29. Hiyo rahisi sana, iko hapo na wewe unakosa tu. Mathayo, Agano Jipya mwanangu. Kitabu cha kwanza tu Agano Jipya. 22:29.
Kitabu cha Mathayo
29.
22:29
Inasemaje?
inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala
Mpe. Yesu akajibu akasema, mnapotea kwa maana hamjui nini?
maandiko.
Kumbe wewe unapotea kwa maana haujui nini?
Mimi najua maandiko,
Haya, nisaidie andiko nasema sanamu katika sehemu ya ibada ni ya kumtukuza Mungu. Nisaidie, mpe Biblia. Unajua?
hakuna mahali ambapo mimi nimesema ya kwamba najua.
Adamu pia sasa. Asante sana. Sasa umesema wewe kumbe haujui. Wewe dini yako dini gani?
Dini yangu ni Katoliki.
Wewe Mkatoliki. Asante sana. Wewe Mkatoliki. Je, Wakatoliki pia vile vile wanachonga sanamu katika sehemu zao za ibada zinawekwa pale. Pia vile vile Wakatoliki pia vile vile wana mtu anamuita Baba Mtakatifu kule nani?
Pope
Pope. Hebu Mathayo 23:9. Mathayo 23:9. Hebu tusomewe kidogo.
Mathayo 23:9 inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani.
Inasemaje? Mpe. Maandiko yanasema wala msimuite mtu baba wapi?
duniani na wewe baba yako hutaki baba,
Haizungumzii baba mzazi, baba.
nakuuliza aje mwenye unakuanga naye baba
Mpatie tuone baba gani anakatazwa.
Naam, inaendelea na inasema hivi, baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aliye mpe. Kumbe baba yenu ni mmoja aliye wa wapi?
Wa mbinguni,
Mkimwita pope baba, ana bibi,
hana bibi, hana watoto.
ana watoto. My sister, macho nne, ujambo lakini bali afya. Sio nigotee kidogo na mimi nifurahi. Salimia kidogo tu, tushare mambo ya Mungu kidogo. Kwa hivyo ndugu yangu, maandiko yamesema ya kwamba usijichongee sanamu, si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo ukichonga sanamu ukaweka katika nyumba ya ibada.
Na mimi nauliza aje, ile sanamu ambapo inakuwaka kwa mosque, ile inakuwa kama sign, hiyo si sanamu pia?
Kwa msikiti hakuna sanamu ndugu yangu. Kwa msikiti hakuna sanamu. Unaona bana? Wewe unaenda kanisani siku gani?
Mimi naenda kanisani Jumapili,
Jumapili. Asante. Kwa hivyo Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi haumwabudu nani?
mimi namwabudu kila wakati.
Sio Jumapili mpaka Jumapili.
Hapana, si lazima niende kanisa kila siku.
Oh.
Si lazima.
Sio lazima uende kanisani. Na ukienda kanisani unapata nini kule?
Sinampata pasta,
Au unapata faida ama hasara?
hakuna hasara.
Mpe huyo 11:17 wa Korintho wa kwanza. Agano la Kale, Wakorintho wa kwanza
Korintho wa kwanza
11:17
11:17 inasema hivi, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
inasemaje? Ndiyo. Mnakusanyika, maliza,
Naendelea na inasema hivi, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani na
kwa maana mpe. Kumbe hiyo hasara inapatikana wapi? Nasema maandiko yamesema katika Biblia, kwanza mkutanikapo wapi?
Kanisani
Kumbe hasara inapatikana wapi?
si kanisani, mimi
Rudie tena, hajasikia.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Mpe. Kumbe ndugu yangu hasara inapatikana wapi?
Kwa maana kanisani
Kanisani. Ndio unaona watu wote mpatie huyo 72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani. Inasemaje?
22:18 Qur'an
Inasemaje? Minane Amosi.
inasema hivi:
Ambie mama namsalimia hapo. Bari.
na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu
Asante sana. Kwa hivyo ukienda katika nyumba ya Mungu unapata faida, unapata hasara?
haupati hasara,
Unapata faida. Lakini tunapenda kuna sehemu ambayo kwamba mnakwenda mnapata nini?
faida pia.
Imesemaje pale?
Hakuna mahali ambapo unaweza sema unaenda kwa kanisa ya Mungu unapata hasara.
Unaweza pata hasara. Mpatie yote narudie Wakorintho wa kwanza 11:17. Teremka.
Inasema hivi: kwa maana lazima kuwapo na
Inasemaje? Anza tena 11:17 ndugu yangu.
11:17 inasema hivi: lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Mpatie. Kuna sehemu watu wanakusanyika hawapati faida, wanapata nini?
Hasara. Sasa labda mtuambie penye wanakusanyika wanapata hasara.
Wanapata hasara. Sio amesema hapo, sio mimi.
Unajua Biblia yenu inaweza kuwa iko tofauti.
Biblia yenu.
Biblia yenu mko nayo.
Sisi Waislamu yetu ni Qur'ani, yetu sio Biblia.
Ndio nasema aje Biblia inaweza kuja mmekuja nayo tofauti.
Ni hiyo moja tu.
Hapana, inaweza kuwa Biblia tofauti.
Sasa hebu nikuulize. Wewe umesema wewe ni Mkatoliki. Mkatoliki dini gani? Mkatoliki ni dhehebu. Wewe Muislamu?
Mimi si Muislamu, mimi Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki ni dhehebu.
Sasa ndio mimi nasema aje, hii Biblia yenu inaweza kuwa mmekuja nayo ya kwamba yenye ieleweki.
Hiyo Biblia ni Wakristo tu, sisi hatuna Biblia.
Na sisi tujai kuja na hii makurani mahali yote.
Sasa sio wewe, unajua wewe si msomi. Wasomi wanatembea na vitabu.
Sasa nyinyi ndio wasomi kabisa.
Kuna Wakristo pia wanatembea na Qur'ani wanasoma. Lakini wewe maadamu unajua pengine wewe hujawahi kuona, ndio Qur'ani imeelezea. Ushaona ndugu yangu?
Na nimekuelewa.
Na pia vile vile Biblia inasema katika 22:18 Ufunuo inasema kila ashikae unabii wa kitabu hiki, yaani kila mtu Muislamu, Mkristo, Myahudi.
Ni kweli.
Unaona?
Na ni kweli.
Sasa ndugu yangu, swali fupi tu ningependa kukuuliza.
Ni kweli.
Unajua Yesu alivyokuwa akiabudu Mungu?
Alikuwa anamwabudu.
Hebu sikia 26:36 36 Mathayo. 26:36 Mathayo inasemaje?
26
36 inasema nini?
inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Endelea. Akawaambiaje? Hata endelea.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Mfanye nini? Ketini hapa mkeshe pamoja nami. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further. Akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifudifudi.
akaomba akisema.
Mpatie maiki. Yesu anaomba Mungu, kichwa ameweka wapi?
Alianguka kifudifudi.
Ndiyo, ameweka wapi?
Ameweka kichwa kwa, yani alianguka kichwa yake akaweka chini.
Akaweka chini. Ukiona mtu anaabudu Mungu na ameweka kichwa chini namna hii, mtu wa dini gani huyu?
Si lazima akuwe Muislamu.
Anauliza tu. Ukiona mtu ameweka kichwa chini hivyo, wewe unaweka wewe?
Mimi naweza weka.
Unaweka, si unaweza.
Nasema naweza weka.
Mpatie huyo. Sasa nimeona unaweza kuleta mchezo hapo. Hapo hutaki mchezo hapo. Wewe unaweka kichwa chini hivyo ni Waislamu. Unaona bwana eh? Wewe kazi yako ni kuimba ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo. Unaona eh? Lakini Yesu anaweka kichwa chini.
Wakati na ndio Waislamu pia vile vile wakiabudu Mungu wanaweka kichwa chini. 48:29 Qur'ani. Waislamu nao wanaweka kichwa chini wakati wa ibada. 48:29. Alafu inshallah kama kuna Muislamu yoyote, kuna ndugu yetu Omera kutoka sehemu za Nyanza kule amesilimu. Angalau hata kama una kanzu, kofia unayo nyumbani na nyumbani ni karibu hapa, unaweza kuleta kamisi avae, wale ndugu zetu wanaleta kamisi ama kanzu, apendeze ndugu yetu, abaki akikumbuka kwamba alikutana na Waislamu akamsilimisha, naye amevaa kanzu. Kwa hivyo ndugu yangu karibu sana, na kama unaishi hapa karibu utaswali tu hapa Kenigas hapa, ndio tunaswali hapa na wengine wanaswali pale Madina. Hebu mpe kwanza, unatoka sehemu gani hapa nini Eldoret?
Mailina.
Oh, Mailine. Sasa una bahati nzuri pale kuna msikiti tu. Unafika kwa msikiti unakuta sheikh pale, unasema nilikutana na Waislamu wakanisilimisha, nifundisheni Uislamu. Unaona bana? Shiko oro wako. Unaona ndugu yangu? Sasa utapotea wewe, uko katika njia right kabisa. Mpe huyo. Qur'ani, nimesema soma Qur'ani, umepata? Umepata au bado? Ndugu yangu hujambo? Asante. Hebu tusalimiane na wewe pia. Oh. Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter.
Peter nani?
Peter Kinyua.
Ah, Kenywa Ohoro.
Kwega muno.
Kumbe kuna watu wa mlima pande wengi sana namna hii.
Eh.
Unasikiaje mafundisho yetu ya leo? Tumeanza tu leo lakini unasikiaje mafundisho?
Lakini ndio nimeanza saa hii, ndio nimefika.
Ah, sasa umefika. Wacha nikupe zawadi kidogo kwanza ndio uende nini. Ndugu yangu, hebu mwamkie Peter hapo kidogo. Saidia Peter kae kidogo wewe. Peter hapo nikupe zawadi kidogo. Msomaji kitabu mpaka sasa nimekupa mpaka bado. Hebu mpatie Peter. Peter.
Yes.
Ohoro waku.
Kwega muno.
Asante.
Eh.
Mwisho nako.
No gũkũ.
Ah, ala, kumbe mko wengi upande hii.
Eh.
Unashiriki na kanisa gani?
Mimi siendagi church.
Hauendagi church.
Eh.
Ulipokuja kunisalimia nimesikia marashi fulani hivi nanuka. Hebu sikia Mungu anasemaje? Qur'ani 5:90. Qur'ani 5:90 anasemaje? Qur'ani 5:90.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi: enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, endelea.
bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa,
Pole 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 pole. Bila shaka ulevi, alafu nakwenda tena pole.
bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya Shetani.
Ndio. Endelea. Endelea. Ndio. Ndivyo. Ndio. Mpe. Utanasikia?
Eh, nimesikia.
Mungu anasema ulevi na kamari na ramli yote ni uchafu, ni katika kazi ya nani?
Shetani.
Ya shetani. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu wa kunywa kajoi kajoi, kumbe wewe unampata nani?
Shetani.
Utaendelea kumpata shetani ama utamwacha?
Tamuacha.
Utamwacha. Sasa ukimwacha shetani itakuwa ni bora kwako, kwa maana Wakorintho wa kwanza 5:11 inasemaje? Inasema nini 5:11?
Wakorintho wa kwanza 5:11 inasema hivi: lakini mambo yalivyo,
Ndio. Lakini mambo yalivyo
naliwaandalikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
niliwaandikia. Ndio. Ndio.
Mtu wa namna hii msikubali,
Mtu wa namna hii,
mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Mpe maiki. Kumbe maandiko yanasema kwamba mtu wa namna yako, mtu wa namna hiyo ambaye kwamba ana kazi yake ni kunywa pombe, Mungu anasema ya kwamba msikubali hata kula naye sahani moja. Si ni kweli? Hiyo ni Biblia, sio mimi. Kwa hivyo ndugu yangu mimi Kamau, umesema ni Kamau sio?
Pita.
Peter, weka mic kwa mdomo. Sasa Peter amesema huendi kanisa. Kwa nini huendi kanisa?
Hata siwezi elewa.
Hawezi elewa. Uliweza kwenda kanisa lini?
Miaka mingi.
Asante sana. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini ya manabii wote. Nalala mwanangu. Uislamu dini ya manabii wote. Uislamu dini ya manabii
Wowote.
Uislamu dini ya manabii wote, sawa? Unasikia?
Naelewa.
Kwa hivyo wewe, mimi nakukaribisha wewe, kama utaamua kuacha johi, ukaribia katika Uislamu upate uzima wa milele. Kwa maana Uislamu unataka watu kurithi uzima wa milele, yaani watu wote waende mbinguni. Unasikia?
Nasikia.
Uko na swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali yoyote.
Hauna swali yoyote? Asante sana. Ushaiambiwa kwamba Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu.
Yeah.
Sijawahi jua.
Haujawahi?
Sijawahi.
Haujawahi jua. Usomee hapo Qur'ani 2 Qur'ani 3:52. Chukua baruani ndugu yangu. Ustadhi, chukua Qur'ani kwa mbele yako.
Qurani 3:52. Bismillahirrahmanirrahim. Lakini Isa alipoona ukaidi wao,
Baruani, na baruani Qur'ani kubwa, soma ndio macho yako yaone vizuri. Hebu sikize Qur'ani nasemaje?
Qurani 3:52.
52.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi: Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi na Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Mpe. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Na wewe kama unampenda, unajua Isa ni Yesu. Isa ndio Yesu. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Walikuwa ni Waislamu. Unaona? Na pia mamake Yesu alikuwa dini gani? Hebu angalia Qur'ani 19 16. Hata unaweza kusoma nyeusi pia. 19:16.
19:16. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi: namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Mpe. Mariamu alikwenda upande wa mashariki wa nyumba gani? Hapo andiko katika Qur'an nasema Mariamu ni mama ya Yesu. Alikuwa anajitenga anaenda upande wa mashariki wa nyumba gani? Hebu rudia asikie. Rudia hapo asikie.
Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mpe. Kumbe Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Ya msikiti.
Kumbe Mariamu alikuwa anaendaga wapi?
Islamu.
Alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Na wanaokwenda katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Mariamu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na mtoto wake anaitwa Yesu, na Yesu naye akaingia kwa msikiti. Na Yesu atakuwa dini gani?
Muislamu.
Unaona sasa? Na wewe ukimpenda Yesu na ukimpenda mamake Yesu utakuwa dini gani?
Ya Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Uko tayari? Kabisa kabisa.
Kabisa.
Yaani wewe ukisilimu ni kumaanisha kwamba umesilimu amri na sheria za Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Hata rafiki zako wanafurahi pale, wanasema leo nasilimu, ndugu yetu anasilimu. Sasa kusilimu ni kutaja maneno machache nyuma yangu. Sawa sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu ashhadu alla ilaha ilaha illa Allah illa Allah la wa ashhadu anna anna Muhammad, anna Muhammad, Muhammad, Muhammad Rasulullahi
Ashhadu ashhadu alla alaha ilaha ilalaha lelaha la wa shahadu alla anna Ala ana amahal amahal Muhammad Rasulullahi
ashhadu
hadu an la lilaha lilaha ilaha illallah wa
an la ilaha ilaha i illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wa Mungu.
Lahi kwa moyo, lakini kwa moyo, lakini kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba leo nimepokea Uislamu
Ewe Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba leo nimepokea Uislamu
na kuanzia kesho, Mungu akipenda,
na kuanzia kesho Mungu akipenda, pombe na achana nayo, kwa maana mimi
pombe na wachana nayo, kwa maana mimi nimekuwa Muislamu.
nimekuwa Muislamu.
Sasa wewe umekuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina mazuri tu, kuna Hussein, Abubakar, Muhammad, Yusuf, Ilyasa, Ali, Ibrahim, Isa, Hussein, Hassan, Abdul Qadir, Abdul Rashid,